Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ehe, bwana, wakati mwingine unaweza ukawa mwanahabari lakini ukawa unashindwa kujua wapi pa kuanzia pale ambapo unataka kufahamisha umma kuhusiana na taarifa mbalimbali, hususan taarifa ambazo zinakuwa zinagusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Ndugu jamaa na marafiki, wafuatiliaji wa mambo hususan siasa, ninayo taarifa ambayo ni balaa na ya kusikitisha kwa upinzani hasa Chadema. Iko hivi, taarifa ambayo imetufikia usiku wa Septemba 27, 2018 ni kwamba mbunge wa Serengeti kupitia Chadema anaitwa Marwa Chacha amejiuzulu wanachama wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Chacha amezungumza Septemba 27, 2018 na kusema amechukua uamuzi huo kumuunga mkono mwenyekiti wa CCM Taifa Rais John Pombe Magufuli. Anasema wakati akigombea ubunge aliahidi kuwaletea wananchi maendeleo, lakini dhamira yake haijafanikiwa kutokana na vikwazo anavyokumbana navyo ndani ya Chadema. Chacha anawataka wakazi wa Serengeti kumchagua mtu anayeweza kushirikiana nao pamoja ili kuleta maendeleo kupitia CCM. Hiyo ni taarifa ambayo kiukweli tumeipokea usiku huu na tukaona si vibaya tukakuhabarisha mapema kabisa nayo ukaweza kuipata. Ni taarifa ambayo inakuwa na mwendelezo mkubwa na mbaya sana kwa upinzani, kwa sababu ni wazi joto la wanasiasa wa upinzani hasa kutoka vyama vinavyounda Ukawa kuhamia CCM linazidi kutikisa waliosalia kwenye vyama hivyo na kuwalazimisha kutumia mitandao ya kijamii hata kujaribu kujibu na wanahabari kutoa ufafanuzi kuhusu taarifa mbalimbali zinazohusu wao kuendelea kuhamia CCM ama kujibu hizo tuhuma. Wimbi la wanasiasa kutumikia CCM bwana, utakuwa na kumbukumbu, lilianzishwa na madiwani wa Chadema mkoa wa Arusha, na hiyo ni baada ya kujiuzulu nyadhifa zao na kutangaza kuhamia chama tawala kwa kile walichoeleza ni kuunga mkono jitihada za Rais Magufuli. Baadaye wimbi hilo lilihamia kwa wabunge baada ya Lazaro Nyalandu kujivua wanachama wa CCM na nyadhifa zake zote Oktoba 30, ilikuwa ni mwaka jana, na baadaye kutangaza kujiunga na Chadema. Ilikuwa ni kama amechokoza nyuki hivi, kwani siku chache baadaye Maulidi Mtulia alijivua wanachama wa CUF na ubunge wa Kinondoni na kufuatiwa na mbunge wa Siha wa Chadema Dr. Godwin Mollel ambaye pia alijiuzulu na kujiunga na CCM ili kuunga mkono juhudi hizo za Rais Magufuli. Lakini kama hiyo haitoshi, mbunge wa Ukonga Mwita Waitara naye alitangaza kujivua wanachama wa Chadema na kujiunga na CCM kwa kile alichoeleza kwamba ni mgogoro wa kindani kati yake yeye na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe. Pamoja na mambo mengine ambayo aliyaeleza ni kwamba Mbowe anataka kuendelea kung'ang'ania nafasi ya uwenyekiti ndani ya Chadema, na hata pale Waitara alipojaribu yeye kutangaza nia ya kugombea nafasi hiyo, basi Mbowe alianza ugomvi na malumbano naye. Tuhuma hizo zilienda sawasawa na kumuhusisha Saidi Kubenea, mbunge wa Ubungo ambaye mpaka sasa hivi bado hajahama, lakini ni miongoni mwa wabunge ambao kuna tetesi kwamba huenda wakatimukia CCM. Kama hiyo haitoshi, ndugu jamaa na marafiki, kuna mbunge mwingine wa Liwale naye alitangaza kuhamia CCM, anaitwa Zuberi sawa Kuchauka, naye alikuwa ni wa CUF, alitoka CUF na kuhamia CCM bila kwa sababu zile zile za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kadhalika sijasahau pale Arusha kuna mbunge mwingine aitwaye Julius Kalanga, yeye ni wa Monduli katika jimbo lilokuwa limetawaliwa na Mheshimiwa Lowassa kwa muda mrefu. Alitangaza kuhamia CCM kwa sababu hizo hizo za Chadema kukataa kuwaruhusu wao kuunga mkono jitihada zinazofanywa na rais hata katika swala la maendeleo. Kwa hivyo alijivua wanachama wa Chadema na nafasi zake zote na kutumikia CCM. Baadaye kura zikapigwa na akarudi tena katika jimbo hilo.
Na amini usiamini, kibaya zaidi kwa upinzani ni kwamba wabunge wote wanaojivua wanachama ndani ya vyama hivi vya upinzani, pale ambapo CCM inajisikia kuwarudisha tena kuwania nafasi hiyo, wanashinda tena kwa kishindo na kuwagaragaza vibaya upinzani, wakiwamo Chadema na Kafu. Kwa hiyo ni pigo jingine baya kabisa ambalo linakwenda kwa upinzani, mabibi na mabwana. Yafika sehemu sasa upinzani ujitafakari namna gani ya kufanya, kwa sababu ni wazi kwamba kwa wale wafuatiliaji wa mambo wanaona kabisa hili sio jambo la kawaida. Kwa bahati mbaya sana, uchaguzi unaporudiwa katika maeneo haya yote, sio kwa upande wa udiwani au ubunge, upinzani unashindwa, sio Chadema, sio Kafu. Yani wanajikuta wanashindwa tena kwa kishindo, CCM bado inazidi kupeta. Na hii ni wazi kwamba kasi ya Rais Magufuli, pengine wataalamu na wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema ni utendaji uliotukuka wa Mheshimiwa Rais Magufuli ndio unaowafanya wapinzani kuzidi kuhamia. Lakini kwa upande mmoja ama mwingine, upinzani unalalamika na kusema kwamba hawa madiwani na hawa wabunge wanaohamia CCM wananunuliwa, ingawaje hakuna uthibitisho wa kimaandishi ambao umekuwa ukitolewa na upinzani kuthibitisha hilo mbele ya umma, tofauti na maneno ambayo tumekuwa tukisikia. Lakini pia kwa upande mwingine, CCM kupitia mara nyingi kupitia kwa msemaji wake Humphrey Polepole na katibu wake aitwaye Bashiru Ali wamekuwa wakikanusha taarifa hizi za kuwanunua madiwani na wabunge. Bwana, nadhani hii taarifa kama hujaisikia vizuri hivi, nasema hivi, taarifa ambayo tumeipokea ni kwamba mbunge wa Serengeti wa Chadema Marwa Chacha amejiuzulu wanachama wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Yeye amezungumza Septemba 27, 2018 na kusema kwamba amechukua uamuzi huo kumuunga mkono mwenyekiti wa CCM Rais John Pombe Magufuli. Anasema wakati akigombea ubunge aliahidi kuwaletea wananchi maendeleo, lakini dhamira hii yake haijafanikiwa kutokana na vikwazo anavyoambatana navyo ndani ya Chadema. Chacha anawataka wakazi wa Serengeti kumchagua mtu anayeweza kushirikiana nao pamoja ili kuleta maendeleo kupitia CCM. Kifupi ni kwamba taarifa hii nimeileta kwa ufupi, lakini nikajaribu kurifaa matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na sababu yakitokea na sababu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na wale wanaotoka CCM kwenda Chadema. Undani wa taarifa hii na sababu nyingine nyingi juu ya kujiuzulu kwa Marwa Chacha na kuahidi nitakuletea kadiri ambavyo nitazipata. Sasa kwa habari nyingine kama hizi usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment ili unakuwa wa kwanza kuzipata zikiwa za moto moto namna hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.